Karibu kwenye Story Package. Mimi naitwa Wadho Mari Kaniki, ripota wako na kurepotia habari zote ni perpendicular way kutoka kwenye mita 5895 Mount Kilimanjaro. Enjoy in normal life ukiwa hapa C Digital. Sasa leo tunafahamu kabisa masikio na macho ya Watanzania, tunafahamu leo tukio kubwa la kimichezo kati ya timu ya Dar es Salaam Young African ikikabiliana na USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana siku ya jana amewasili katika ubalozi wa Tanzania ulioko jiji la Algiers nchini Algeria na kupokelewa na balozi wa Tanzania nchini humo Mheshimiwa Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu, ikiwa ni maandalizi ya kushuhudia mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young African Yanga na USM Alger ya nchini humo utakaochezwa leo majira ya saa 2 usiku ambazo ni saa za nchi hiyo, lakini kwa Tanzania nikwambie tu itakuwa ni majira ya saa 4. Mara baada ya kuwasili katika ubalozi huo, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amesaini kitabu cha wageni pamoja na kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini humo pamoja na kupata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa timu ya Yanga katika kambi yao, ambapo mbali na kuwatakia heri, amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi zawadi zaidi endapo watabeba kombe na Watanzania wanawaombea na kuwatakia heri pia. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Chana ameambatana na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulidi, Mwenyekiti wa UWT Taifa Mheshimiwa Mary Chatanda, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ndugu Niklaus Mkapa, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na ndugu Wallace Karia. Baadhi ya waheshimiwa wabunge na mashabiki wamehudhuria. Tunakumbuka kabisa mama ametoa ndege na mashabiki pamoja na viongozi wamewasili huko Algeria kutazama fainali ya kipekee ambayo timu yetu ya Tanzania Yanga inakwenda kule bana kutupa karata yake ya mwisho. Na tukukumbushe tu hapa Dar es Salaam Yanga alipoteza kwa jumla ya goli 2-1. Sasa tunawatakia heri kwa kuweza kushinda, na ili Yanga aweze kushinda lazima ashinde goli 2-0 na itamfanya achukue kombe hilo. Tunakutakia heri. Mimi kama ripota wa C Digital pamoja na uongozi mzima wa CFM tunawatakia heri Dar es Salaam Young Africans katika fainali yao ya leo ambao majira saa 4 tutakuwepo hapo bana kuwapa habari headline zote in cross multiplication. Mimi ripoti hapa kutoka C Digital Dodoma headquarter kabisa. Mimi nikwambie tu bye bye.
Sisi Yanga tunakuombeeni, tuko pamoja. Na neno langu moja kwamba kesho ushindi unawezekana kupatikana. Msiogope. Kwenye Kurani imeandikwa usiogope. Kwenye Biblia ni sehemu 370 neno usiogope. Ijapokuwa mnapita kwenye maji, usiogope. Ijapokuwa maneno ya Mungu kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope, kwa sababu nchi yako iko na wewe. Tanzania iko na wewe, usiogope. Kwa hiyo kesho haijalishi tuko kwenye ardhi ya wapi au ardhi ya wapi, usiogope. Usihofu Yanga oye! Peleka mpira kwenye nyavu. Habari ndio hiyo. Hamna kuogopa. Kesho ule mpira ni wetu. Tuko pamoja. Kesho ule mpira na lazima tufunge, lazima tufunge. Hakuna kuogopa. Haijalishi tuko wapi au tuko wapi. Tuko pamoja.